Aho ibicu bigarukira, nzaba nk'Isumba byose.
Amen. Huyo ni nani anaongea? Yes. Anasema na nitakiinua kiti changu kikuwe juu ya kiti cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Hapo Lucifer alikuwa akitangaza statement ya kusema hivi: God, I know you. Mungu nakujua. Na kwa hivyo mimi sikuamini tena, na utawala wako siutaki tena, na mimi sitaki kuwa rafiki yako tena. Kwa hivyo ninafunga mizigo yangu najiendea njia yangu. That is exactly the sin Adam did. Eating the apple, that was at the last, last, last step. He had already sinned. And the sin ambayo alikuwa amefanya tayari ni kudeclare, kumake statement. Lord, I don't trust you no more. And therefore, I am packing my things and going my own way. Eating the apple was only the symptom. Ilikuwa tu ni dalili ya magonjwa. Kuna magonjwa na kuna nini? Dalili. Kula tunda ilikuwa ni dalili, magonjwa ilikuwa tayari ilishaingia. Magonjwa ilikuwa ni dhambi, Kiingereza tunaita mistrust. That was the sin Adam did. God, how can you translate mistrust? Very good. That is how you can define as simple, in simple term, the sin Adam did. Alitangaza ya kwamba Mungu sikuamini tena. Tenda alitenda ilikuwa ni tangazo ya kumake statement. Mungu sikuamini. Read with me the book of Genesis, chapter 3, verse 4. If you are careful with that verse, ukichunguza hiyo fungu kwa makini ndio utaelewa. Kumbuka Mungu aliumba binadamu akamwambia, akasema, let's create human, they will look like us. Shetani akakuja akamwambia, you know what? You don't look like God. But there's something you can do to look like him. Here, Shetani alikuwa anamwambia Mungu amewadanganya, msimwaminie. Aliwadanganya eti atawaumba mufanane na yeye, na nyinyi hamufanani na yeye. Nao wakakuwa na mashaka na Mungu. Dhambi kubwa walifanya ni kuwa na mashaka na nani? Na kile Mungu aliwaahidi. Mashaka ilipoingia, mistrust ikaingia, hawakumwaminia Mungu tena, wakaaminia nini? Tusomee Genesis chapter 3 verse 4.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Endelea.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku atakayo kula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Eti nani mtakuwa kama nani? Je, Mungu hapo mapema anapoumba, Mungu alikuwa amesema kama Hamufanane na Mungu kimawazo, kimatendo. Mungu alisema let's create human, they will look like us, they will walk like us, they will be like us in behavior, they will be like us in what they do, in their action. Shetani akaja akawaingiza neno moja, ukosefu wa kumwamini aliyewaumba. Ahadi Mungu aliyowapea wanaanza kufanya nini? Kuipute. Doubt ikaingia, mistrust. That was the greatest sickness. Hiyo ndio magonjwa kubwa Adamu alitenda. Basi, na kwa sababu sisi wote tulikuwa tungali ndani ya nani? Ya Adamu. Adamu anaanguka na sisi wote tunazaliwa na tumeanguka. That is why, ndiyo maana Paulo akasema ya kwamba katika Adamu wa kwanza mnaanguka na katika Adamu wa pili mnapata wokovu. Adamu wa pili ni nani? The power of the blood. Sitaki kuwachukua mrefu, hii fundisho naweza ifundisha hata masaa 3, nataka kuifupisha. Kuna wakati moja kulikuwa vita mahali ambapo kunaitwa Katanga. Kuna rafiki yangu moja anaitwa Sostine Mfuni. He is the president wa Union ya Waadventista ya Zambia. Pastor Sostine alikuwa ni family member, mwanamemba wa familia yake. Mwanamemba wa familia yake hapo Zambia. Najua kwa wale ambao wanajua Kongo, Zambia inapeana mpaka na Kongo mahali kunaitwa Katanga. Katanga kuna dhahabu nyingi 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 sana na kampuni za dhahabu. Kwa hivyo watu kutoka Zambia, sababu ya uchumi, wanatoka Zambia kwenda kutafuta nini? Dhahabu, maisha kwa hizo kampuni za dhahabu hapo Katanga. Basi kwa hivyo rafiki yake alikuwa na bibi na watoto, wakaona maisha inakuwa ngumu hapo Zambia, wakasema basi hapo Katanga kuna maisha, ngoja tuwe wahamiaji kwa kampuni za dhahabu hapo Katanga, twende tutafuta nini? Maisha. Wakaamuka wakatembea, wakavuka boda, wanaingia Katanga. Kweli kazi wakatafuta dhahabu wakapata, maisha ikakuwa sawa, wakajenga nyumba. Amweleza Sostini, hapa mambo iko shwari, na wewe kuja. Sostini akasema, mimi ningali busy hapa Zambia, ninyi mkazane, mtafute, mtatupea. Lakini muda si kitambo, vita ikafanya nini? Ikaanza. Vita ilipoanza, wakaanza kuwinda wahamiaji. Usiku moja ilikuwa ni kama masaa 8 ya usiku, wakasikia masasi nyingi hapo nje. Masasi kweli inakuwa mingi. Walipoangalia kwa dirisha, wakaona maiti na maiti zimejazana hapo nje, zimekuwa nyingi. Huyo mzee alikuwa na vijana wawili. Vijana wakamwambia babao, baba, sisi ni watu wazima, na unaona hapa nje mambo inazorota, tufanyeje? Mbone tutakufa hapa nje? Naona kwa dirisha maiti zimetapakaa, zimekuwa nyingi, tufanyeje? Kijana akasema, papa, sisi hatutaki kukufia kwa nyumba, si ni vijana tunajua kukimbia, hatutaki nyinyi hamuna nguvu, mkae hapo kwa nyumba mjifungie, kama Mungu atawaokoa awaokoe. Sisi ni vijana tunajua kuruka, tunakimbia, tuone kama tutaponeshwa na nini, na miguu yetu. Vijana wakaruka dirisha, anguka hapo nje, masasi ni nyingi, ni nyingi sana. Wakakimbia, akaanza kukimbia hapo nje, majambazi ambayo zinawinda wahamiaji zimejaa. Basi vijana wakawa wameonwa na wale wenye silaha, wajambazi wenye wanawinda nani, wahamiaji. Vijana wakakimbia, wenye silaha wanakimbia nyuma. Vijana wakakimbia, kafika msituni, wangali na windwa hapo, wako wanaruka mamaiti, wanaruka zingine, masasi ni nyingi. Basi kijana mkubwa hapo kidogo, masasi kakuwa nyingi, akalalamika, mwenzangu mdogo yangu, mimi napigwa masasi mgongoni, kwa hivyo na wewe tu watakupata ukitaka usimame, mimi nimeanguka. Mdogo yake akapinduka, anaona mkubwa wake wameisha mpiga masasi mgongoni, ameanguka. Basi kijana karudi, kamwangalia mdogo yake yule ambaye amepigwa masasi, akamulilia, akamwambia, mwenzangu, mimi ninakufa, lakini masasi nakuwa nyingi, na wewe nakuagiza usikimbie, kwa sababu watakupata tu, masasi ni nyingi. Kwa hivyo nakuagiza hivi, wewe unaona navuja damu nyingi, shika damu yangu, paka kwa uso, paka kwa manguo, paka kwa pantalo, paka kwa shati, paka kwa uso, alafu ukuje ulale hapa chini yangu. Unaona wamekuwa wengi, wametuzunguka. Kwa hivyo watakapofika hapa watakuona, na ukiwa na damu nyingi, na watafikiria ni maiti, kwa hivyo watapita. Mimi wameisha nipiga masasi, sina tumaini tena, ninakufa. Lakini ukilala hapa kwenye maiti ukijipaka damu yangu, labda utaokoka, watakupita hapo kesho ama kesho yake. Wakishaondoka utaendelea safari mpaka Zambia. Kijana akashika damu ya mkubwa yake akajipaka uso, akajipaka mikononi, akajipaka kwa shati, akajipaka kwa nguo, alafu akakaa chini ya mkubwa yake ambaye anatoa sauti ya mwisho akimwambia, kwa heri mwenzangu, mimi naenda, Mungu akulinde. Wajambazi wakaja, basi mkubwa amekufa, mdogo yake amejipaka damu ya mwenzake. Wajambazi wakaangalia, hawa wamekufa. Wajambazi wakajitokea. Kijana kalala hapo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wajambazi walishaenda kwa kilima nyingine. Basi ndio mdogo, njaa ya siku mbili, akaamuka akatingiza mkubwa yake. Mkubwa yake kwa heri alishakufa, lakini vile mdogo damu imepakwa mahali pote, akawa ameokolewa na damu ya nani? Lakini Alikubali agizo ya kupaka damu ya mkubwa yake, akaipaka kwa nani? Kwa mwili wake. Akawa ameponeshwa na damu ya mwenzake. Je, unajua ya kwamba kuna damu ambayo inakuponesha? Hiyo ilikuwa ni stori ya huyo kijana. Unaamini ya kwamba tuna mkubwa yetu ambaye si mwingine ni Yesu Kristo, na yeyote anayekubali kuponeshwa na damu ya ndugu yetu, ya kaka yetu Yesu Kristo, basi ataokoka. Hatuokolewe kwa matendo yetu, tunaokolewa na damu ya Yesu pekee, sababu matendo yetu haiwezi kutuokoa. Basi matendo ni mabaya? Si mabaya. Matendo ni sadaka ya waliokolewa. Unapookolewa unamwambia Yesu, Bwanangu, nikutolee nini kwa yote umenitendea? Jioni ya leo kila mtu apake damu ya Yesu ambayo peke yake linamponesha, na atakapokupa nguvu hiyo hasara ambayo ulimwengu unanongoneza. Warumi 8:22 imetuambia, Paulo anasema the whole world is mourning, ulimwengu wote unaomboleza sababu ya kile Adamu alifanya nini? Alitutenda. In Adam, the first Adam, Adamu alipoanguka, he gave you a free gift. He gave me a free gift. Do you know that gift? That gift is death. Hiyo gift, Adamu alipoanguka akakupea gift. Hiyo gift ni kifo. Adamu wa pili ambaye ni Yesu alipoangikwa msalabani akakupea gift ya zaidi ambayo ni nini? Ni uzima. Fungu ambayo sisi wote tunaijua, Yohana 3:16 inasemaje? John 3:16. Damu ya Yesu inapea uzima. Kuna statement ambayo sijui kama umewahi kusoma kitabu inaitwa Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote. The book chapter 1 is entitled God with Us. Chapter ya kwanza inasema Mungu pamoja nasi. Kuna habari ya kwamba Mungu mwenyewe muumba wa mbingu na nchi ndiye alitoka huko akaja hapa dunia akavaa ubinadamu kwake ili apate kukuokoa. Prosper, iko passage nilikuwa nimekwambia nitayarishie, sijue kama umeipata. Kitabu ni Desire of Ages. You can come closer. Unaweza kuitusomea hizo lines nilikwambia, kama utaweza kuiproject ni sawa, kama hautaweza basi tutajifunza namna nyingine.
Ndasoma gusa. Igitabo nk'uko babivuze ni Uwifuzwa Ibihe Byose mu Kinyarwanda. Hanyuma yabivuze mu Cyongereza, ubwo ndagerageza kubishyira mu Kinyarwanda. Kuvuga ngo kubwo ubuzima n'urupfu Kristo byatumye Yesu aturokora mu kuva mu cyaha. Byari umupango wa Satani kugira ngo adushyiremo itandukaniro hagati yacu n'Imana, ariko binyuze muri Yesu byatumye tuba hafi ya Yesu cyane kurenza n'igihe tutari kuba twaranyuze mu byaha. Iyo tuba tutaraguye mu cyaha, ariko umubano dufitanye ubu ngubu na Yesu ni wo munini cyane kurenza n'igihe tutari kuba twaranyuze mu cyaha.
So ruka kwa hiyo sentence nyingine ya mwisho ile ambayo nimekwambia.
Imana yafashe ubumuntu, yambaye ubumuntu binyuze mu mwana wayo Yesu Kristo. Kandi ni nako n'ubu ngubu akimeze ahari hariya mu ijuru.
Thank you so much. Una habari ya kwamba Mungu muumba wa mbingu na dunia na nchi na vilivyomo. If you were a cow or a goat, ungelikuwa wewe ni mbuzi ama wewe ni ng'ombe, Mungu angelivaa nini? Ung'ombe, ili akuwe kama ng'ombe ili kukuokoa. Na kwa sababu wewe ni binadamu, Mungu yeye muumba wa mbingu na nchi, kwa sababu ya upendo huo, Desire of Ages, tumaini la vizazi vyote, inatueleza kwamba ilimubidi Mungu achukue ule ubinadamu. By the way, the passage iko neno ilitumika sema he has taken that status forever. Tutakapofika mbinguni hatutaona eti Mungu anakaa hapa, eti Yesu anakaa hapa. Tutamwona binadamu ambaye anafanana na sisi, sababu Mungu alivaa hiyo binadamu and that is forever. Utamwona binadamu hapo pamoja na wewe. Kitabu ni Zekaria, Zekaria 13, juu ya muda hatutasoma, na inukuu fungu la 6 inasema, Kiingereza inasema one will ask, mmoja atamwona Mungu muumba wa mbingu na nchi, akimwona hatatambua direct ya kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Tamuuliza, na wewe mbona una jeraha nyingi? Hizi jeraha ulizitoa wapi? What are these wounds you have? Zekaria 13 fungu la 6 anatuambia, and God will answer him, I got these wounds into the house of my friends, and these friends are you and me. Zekaria anasema nilipata hizi jeraha kwa nyumba ya rafiki yangu, na huyu rafiki yangu si mwingine ni wewe na mimi. Tukampea hizo vijeraha zote ili apate kutuokoa, na Mungu akajishusha mpaka akavaa ubinadamu ili apate kutuokoa. Kwa hivyo tumeinuliwa na mbingu, tuna mwenzetu ambaye anatufanana, na ile kufanana na Mungu iwe kwa matendo, iwe kwa mwenendo, iwe kwa mawazo, tuna furaha ya kwamba kupitia Yesu ameturudishia. Muda si kitambo tu anarudi kutuchukua na tutatoka katika ulimwengu ya kusumbuka. Na watakia jioni hii ya leo ya kwamba you apply the blood of your brother Jesus Christ, saved by the blood of Jesus Christ. Na Mungu awabariki.
Sabato nziza, umunsi munezero.
Ababwiriza bacu barakoze, abafashijwe mwafashijwe. Mu gusoza gahunda yacu y'uyu munsi, Voice of Victory bizodusoreze gahunda y'uyu munsi.
Nikamwona Yesu katika bustani pamoja na wanafunzi wake akiwa na huzuni kuu. Aliwahimiza wanafunzi wake kukesha na kuomba ili wasije wakaingia majaribuni. Alijua kwamba imani yao ingejaribiwa na matumaini yao kupotea. Alijua kwamba imani yao ingejaribiwa na matumaini yao kupotea. Wanafunzi hawakuweza kuelewa sababu ya kuambia kesheni. Walidhani kuwa ni kawaida ya Yesu kukesha na kuomba, lakini ndugu yangu, siku hiyo haikuwa ya kawaida.
Alisiona
Mateso yaliyo mbele, akaomba, "Ee Baba, kikombe hiki kiniepuke."
Moyo wakubali,
Ila mwili ni dhaifu, ila yote yasiwe kama mimi nipendavyo. Mapenzi yako yatimie. Na ilikuwa
Huzuni.